Mheshimiwa Rais, TAKUKURU ilifanya kazi 790 za uchambuzi wa mifumo ya utoaji wa huduma kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa na kushauri namna bora ya kuziba mianya iliyobainika. Kazi hizo ni pamoja na tathmini ya matumizi ya force account katika utekelezaji wa miradi ya ujenzi. Tathmini hii ilifanyika kutokana na kuwapo kwa changamoto ya utekelezaji wa miradi kwa njia ya force account, ambapo baadhi ya miradi iliyotekelezwa ilikuwa chini ya kiwango, gharama kubwa na kwa kutozingatia taratibu za ununuzi. Na kwa ujumla uchambuzi ulibaini mianya ifuatayo: baadhi ya watendaji waliokuwa wakisimamia miradi ya force account kutokuwa na uelewa au kuwa na uelewa mdogo kuhusu taratibu za manunuzi, ukiukwaji wa sheria na miongozo wakati wa kuunda kamati za usimamizi, ukiukwaji wa sheria wakati wa kufanya ununuzi na usimamizi wa miradi, kutokuwepo na mfumo wa udhibiti wa weledi na taaluma katika utekelezaji wa miradi inayotumia njia ya force account, upungufu wa wataalamu, ukosefu wa fedha za usimamizi na ufinyu wa muda wa utekelezaji wa miradi, na kutokuwepo kwa ukomo wa matumizi ya njia ya force account. Ili kuondokana na mapungufu hayo, TAKUKURU iliwasilisha mapendekezo Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mapendekezo hayo ni pamoja na kutoa elimu mara kwa mara ya matumizi ya njia ya force account, kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya matumizi ya njia ya force account, na tulishauri uweke ukomo wa gharama za miradi inayotekelezwa kwa njia ya force account. Kingine ilikuwa ni makisio ya gharama za miradi yaendane na sifa za kijiografia za eneo husika ili kuimarisha usimamizi pamoja na wataalamu kutumika kwenye maeneo. Baadhi ya mapendekezo yaliyowasilishwa PPRA tunashukuru kwamba yamezingatiwa katika marekebisho ya sheria ya ununuzi wa umma ambayo yamefanyika hivi karibuni, sheria namba 10 ya mwaka 2023 ambayo ina replace sheria ya ununuzi ya mwaka 2011.